Kurejea kwa Donald Trump katika ikulu ya White House kunaashiria mwanzo wa mtikisiko mkubwa sio tu nchini Marekani bali pia katika ngazi ya kimataifa. Kiongozi huyo mwenye mtazamo wa kizalendo anatarajiwa kuongoza nchi hiyo tena kwa kipindi cha miaka 4 ambapo atakuwa karibu na washirika wake wa kisiasa na kupambana na maadui wa ndani na nje. Ingawa Trump anaweza kuwa na mipango mahususi ya kukuza maslahi ya Marekani, historia yake inaonyesha kwamba masuala ya Afrika mara nyingi hayajayapa kipaumbele. Ripoti ya Grace Kabogo inaangazia jinsi wataalamu wanavyozungumzia mtazamo wa Trump kuelekea barani Afrika.
Ushindi wa Trump dhidi ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris umepokelewa kwa mitazamo tofauti barani Afrika, huku wengine wakiwa na matumaini ya kuzungumzia uongozi wake madhubuti na wengine wakiwa na mashaka kuhusu namna ushindi huo utakavyokuwa ulimwenguni. Wachambuzi wanasema hakuna uwezekano kwamba Trump ataongeza mkataba wa ukuaji na fursa za kibiashara Afrika AGOA mwaka ujao, mkataba muhimu wa kibiashara na kipaumbele kwa bara hilo, ingawa wabunge wa chama chake cha Republican wanaunga mkono uidhinishaji mpya. Mkataba huo ambao unaziruhusu nchi za Afrika kusafirisha bidhaa zao Marekani bila kutozwa ushuru unamalizika mwishoni mwa mwaka ujao wa 2025. Prasan Nundlal, raia wa Afrika Kusini, ana wasiwasi na Trump linapokuja suala la mikataba ya kibiashara.
I do worry about things like our trade deals with the US.
Nina wasiwasi kuhusu mambo kama mikataba yetu ya kibiashara na Marekani kukataliwa au kufungwa kwa sababu ya Trump.
Shut down because of Trump.
Wafuatiliaji wa mambo barani Afrika wanakisia kuwa utawala wa Trump utachukua mtazamo wa kimaadili na wa vitendo, wakisema ana uwezekano mkubwa wa kuzingatia masuala ya kiuchumi yanayohusiana na bara hilo. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanabainisha kuwa hali ya kutofautiana ya mtazamo wa Marekani inategemea kulingana na upande gani unaoshinda uraisi. Hata katika eneo ambalo limeshuhudia kuongezeka kwa utawala wa kimabavu na kukwamisha demokrasia, baadhi ya wakazi wake waliliambia shirika la habari la Reuters kwamba wanaamini utawala wa Trump utakuwa mzuri, kama anavyofafanua zaidi David Ilembo, raia wa Nigeria, huku akisema Trump hana tatizo na Afrika.
He's really a good guy when it comes to collaboration.
Ni mtu mzuri sana linapokuja swala la kushirikiana na marais wengine au mataifa mengine. Ni mzuri sana katika hilo na tunahitaji kiongozi wa aina hiyo.
And we need such type of leaders.
Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, utawala wa Joe Biden uliziondolea nchi saba za Afrika stahiki zao katika mkataba wa AGOA kwa kutozingatia demokrasia. Nchi ya Uganda iliondolewa kwenye mkataba huo kutokana na kuidhinisha sheria inayopinga mapenzi ya jinsia moja. Suala hilo la watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja pia limezungumzwa na watu wa Afrika. Oni Abidun, raia wa Nigeria, ni mmoja wa watu waliolizungumzia hilo.
And the reason why African like Trump is that Trump did not
Waafrika wanampenda Trump kwa sababu haungi mkono haki za LGBTQ na wengineo, na pia ni mtu mwenye misimamo na kanuni, anazungumza kilicho moyoni mwake.
sell his heart and everything.
Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kuwa Trump anapaswa kubuni tena sera mpya kuelekea Afrika. Iwapo hatofanya hivyo, Marekani ina hatari ya kulipoteza bara la Afrika kwa nchi za Mashariki.
Na turudi tena ndani ya Marekani kwenyewe, wananchi waliopiga kura wamekuwa wakionyesha hisia zao na kutoa mitizamo yao kuhusu namna walivyopokea matokeo haya ya ushindi wa Trump na kuanguka kwa Kamala Harris na chama cha Democratic. Tumezungumza na wananchi kadhaa wenye asili ya Afrika Mashariki kutoka maeneo mbalimbali ya Marekani na walikuwa na mitazamo ifuatayo.
Ndio, mimi kwa majina naitwa Profesa Linda Mhando, niko katika state inayoitwa Pennsylvania. Kwa ujumla, kwa wahamiaji wengi ni majonzi, kwa sababu huyu bwana amekuwa wazi muwazi kusema kwamba yeye akishikilia kidedea atahamisha vyote vilivyowekwa na mwenzie, hususan masuala ya anaita mwenyewe mass deportation ya wahamiaji, yaani kuwahamisha wahamiaji kwa wingi ambao wamekiuka miuko ya kuingia nchini.
Mimi jina langu naitwa Amini Ali, niko hapa Seattle, Washington. Kwa maoni yangu mie ni kwamba uchaguzi umefanyika, matokeo ambayo yametokea yamemrejesha Rais Donald Trump madarakani. Kwa hali hii tu ambayo imejitokeza ni kwamba walio wengi walitarajia kwamba Kamala Harris atashinda huu uchaguzi, lakini kutokana na kampeni ilivyoendeshwa na bado ninapohisi kwamba Marekani haijakuwa tayari kutafuta rais mwanamke.
Kwa majina naitwa Pius Mwesiga, ninazungumza kutoka jimbo la Texas hapa Marekani. Siamini uwezo wake wa kufikiria na akili yake. Ni mtu anayefanya mambo hovyo hovyo, mawazo yake kidogo hayajapangiliwa vizuri. Kwa hiyo ninahofia, kwa sababu Marekani ni kiongozi wa dunia kwa sasa, inahitaji mtu ambaye anafanya maamuzi kwa utulivu na kwa kufikiria kwa mapana sana. Kwa mfano, kuna Ukraine huko vita, naona kama vitakwenda kuwa na shida huko magharibi, mashariki kule nako kutakuwa na tatizo kwa sababu ya maamuzi ya huyu mtu. Lakini yote na yote tunamshukuru Mungu, tumemaliza vema na tunakubali matokeo na tunasubiri miaka mingine minne tuone, tunamwombea Mungu afanikiwe na mambo yaende vizuri.
Kwa majina naitwa Roslyn Omala, natoka Kenya. Nimekaa hapa Marekani karibu miaka 20 na mtoto mmoja wa kiume. Nimefanya kazi hapa miaka mingi. Sasa hivi matokeo hayajanifurahisha mimi kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa kwenye hiyo ballot ambayo nilikuwa nategemea kwamba dada wetu Kamala atayatimiza, lakini sasa hajashinda na haya yatatimizwa, sana sana kwa upande wa health issues za wanawake weusi. Watoto wetu sasa hawatakuwa na haki, haki zao sasa zimekuwa zinachukuliwa polepole, lakini sasa zitamalizwa kwa njia za kikazi vingi ambavyo tulikuwa tumetengenezewa, lakini sasa zitachukuliwa polepole polepole, alafu tutarudishwa nyuma sana. Mimi sijapendezwa, naogopea wanawake wenzangu, sana sana wanawake ambao wanaotoka Waislamu, immigrants sana sana ambao wako hapa na pengine hawana makaratasi, watoto wetu wa kiume weusi wa kiume sana sana, black and brown. Hiyo chuki sasa itakuwa pale mezani, upende usipende, utakuwa unaonyeshwa.
Wamarekani wenye asili ya Afrika Mashariki hao, kama walivyozungumza nasi DW, wakitokea maeneo mbalimbali ya huko Marekani. Na sasa Amina Abubakar anatupa kwa muktasari wasifu wa rais huyo mteule wa Marekani Donald Trump, maisha yake na sera zake kwa taifa hilo lenye nguvu zaidi kiuchumi na kijeshi duniani.
Rais wa 47 wa Marekani Donald J. Trump alizaliwa Juni 14 mwaka 1946 katika eneo la Queensborough mjini New York. Babu yake upande wa baba alihamia Marekani katika karne ya 19 kutoka mji wa Ujerumani wa Kallstadt. Donald Trump alisoma katika shule ya kifahari iliyoko Philadelphia ya Wharton School of Business na kuhitimu akiwa na shahada ya sayansi katika uchumi mwaka 1968. Katika miaka ya 70 na 80 aliendelea kukuza biashara ya familia yake ya mali isiyohamishika inayojulikana kama shirika la Trump, akitengeneza miradi maarufu kama Trump Tower iliyoko katikati mwa Manhattan, ambapo pia aliishi kabla ya kuhamia Florida. Katika miaka hiyo shirika lake lilifanya kazi na hoteli nyingi, kasino na viwanja vya gofu ambavyo vingi hatimaye vilifilisika. Alioa mara tatu na ana watoto watano. Mke wake wa mwisho ni Melania Knavs, mwanamitindo kutoka Slovenia aliyemzalia mtoto mmoja Barron Trump. Kabla ya kumuoa Melania, alimuoa mwigizaji Marla Maples na alizaa naye mtoto mmoja wa kike Tiffany. Na katika ndoa yake ya kwanza Ivana Zelnickova alipata watoto watatu, Donald Jr, Ivanka na Eric. Wafuasi wake wanamwangalia kama mwokozi na shujaa ambaye yuko tayari kulinda na kutetea maadili yao dhidi ya waliberali ndani ya Marekani. Wakosoaji nao wamekuwa wakipaza sauti zao wakisema Trump ni mhalifu aliyehukumiwa, na walikuwa wanafuatilia kampeni zake kuelekea uchaguzi kwa karibu sana, huku wakishtushwa na kushangazwa na kile walichokiita sera zake za itikadi kali, mtu asiyekuwa na haiba ya kuongoza na mtumiaji mkubwa wa mitandao ya kijamii ndani na nje ya ofisi. Wafuasi wake wamebakia kuwa naye kwa miaka yote hiyo tangu mwaka 2020 wakati Trump alipokataa kukubali kuwa alishindwa na Joe Biden. Alidai kuibiwa kura na idadi kubwa ya wahafidhina wakamwamini licha ya uchunguzi uliofanywa na kuonyesha kuwa madai yake hayakuwa na ukweli wowote. Januari 6, 2021, wafuasi wa Trump walivamia jengo la bunge ambako wabunge walikuwa wakiidhinisha ushindi wa Biden, Na Januari 13 mwaka 2021, wiki moja kabla ya muhula wake kukamilika, baraza la wawakilishi lilipiga kura ya kumwondoa madarakani kwa makosa ya kuchochea uasi baada ya wafuasi wake kulivamia bunge. Wafuasi wake wanajali kuhusu ahadi yake ya kutanguliza maslahi ya Marekani na amekuwa akitaka kubadilisha uhusiano wa Marekani na NATO na kushughulikia vita vya Ukraine kupitia mazungumzo ya amani. Alisema akiingia madarakani ataiondoa Marekani katika mashirika ya kimataifa kama shirika la afya duniani WHO na kuachana na makubaliano ya mazingira ya Paris. Wafuasi wake pia wamekaribisha sera yake ya kupunguza kodi kwa matajiri.